Kwenye interview ambayo Chid Beenz alifanya hapa SnS na Frederick Bundala Skywalker, aliongea kuhusiana na Alikiba kwamba zamani alikuwa anafanya biashara ya kuuza vitumbua, yani ile kutembeza vitumbua kwenye beseni mtaani, kuviuza.
Chid Beenz kwa sababu wote tulikuwa karibu sana na tulikuwa tunakaa sehemu moja. Nilimchukua tu nikampeleka studio kama nilivyomfanyia Dully. Ulisema kwamba ulipokuwa Ilala ulikuwa unasikia mtu anaimba ukasema nani huyu? Alikuwa anakaa Ilala wakati huo. Ali.
Ali alikuwa anauza, Ali alikuwa zamani, Ali alikuwa anauza vitumbua wakati mdogo, yani ile zamani.
Ujirani.
Yani sasa sijajua hiyo zamani ipi. Kuna ile kipindi ambacho anauza vitumbua au
Ulimfahamu vipi?
Ali mtaalamu, Ali anachompendea yani ana wateja wake alikuwa nao, yani umeona, anajua kabisa kwamba nikienda Jangwani kwa sehemu fulani, nikienda Chikichini, nikienda Ilala. Alikuwa anatembea na kidumu hivi yani kina vitumbua. Ali alikuwa anauza vitumbua, Ali hasa.
Ah.
Alikiba alikuwa anauza vitumbua, yani ile kama unavyoona vijana wanamtembea na vidumu vile, ni kama vile unamuona jamaa kidumu chake ana vitumbua. Sema Ali alikuwa na wateja wake, mwenyewe anajua akifika anajua huyu ana vitumbua vitano vinne.
Yeah.
Umeona bwana. Ila yote hao umeona ni yani mimi ninachompendea Fly, mimi namuita Fly yani K.
Hustler. Mm.
Si umeelewa? Mimi alifly Ali K mpaka nimdanganyage kwamba bwana da Alikiba bwana, da mtoto wangu kafa bwana. Ndio ngoja kutumia kidogo. Ya Kisumu ambaye si alina shida si nini? Kutumia. Ustazi uko vizuri sana. Ustazi ana bajeti nzuri, unajua
Okay. Atoitoe bure kirahisi.
Basi sasa sijaelewa unaongelea, ndio maana nimeuliza unaongelea kipindi anauza vitumbua au kitumbua ambayo kipindi gani? Alikiba mimi nimefanya naye nyimbo karibia tatu kwenye albamu yake.
Mm.
Kuna ile sijui ile afu far away, afu mimi nikapiga kwa hasira za.
Sasa hii ni interview ambayo imefanyika kama mwezi umepita hivi, na ni miongoni mwa vipande ambavyo vilikwenda viral sana, hiki cha Alikiba akidaiwa kwamba alikuwa anauza vitumbua zamani. Sasa kuna jamaa mmoja akaiweka hii interview yetu kwenye page yake ya Instagram. Amechukua tu kipande na akakiweka and then akaandika hiyo title ya kwamba Alikiba alikuwa akiuza vitumbua kipindi hicho. So alichokifanya Alikiba, amechukua hiyo title ambayo imeandika Alikiba alikuwa akiuza vitumbua zamani, kauli ya Chid Beenz kwa maana ya kunukuliwa, alafu akaishare kwenye Insta story yake na hajaandika chochote kile. So hapa Alikiba sijui, hii ina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, pengine anakubali hiki ambacho Chid Beenz amekisema kwamba ni ukweli, zamani alikuwa akiuza vitumbua, au pengine ameweka tu hivyo na akaamua kukaa kimya. Labda pengine Chidi aliamua kuongea tu kama changamsha genge. Haikuwa kweli kwamba Alikiba zamani alikuwa akifanya biashara ya kuuza vitumbua, yani kama yule mtoto dogo fulani ambaye anatembeza vitumbua mtaani. Ukimsikia Chid Beenz ambavyo wanaongea hapo, kuna comedy ndani yake kama masiara, na Alikiba ni mtu ambaye anaheshimiana naye sana. So inawezekana pengine aliamua tu kuongea kama changamsha genge, ama ni ukweli kuwa Alikiba zamani alikuwa akifanya hii kazi ya kuuza vitumbua. So Ali ameshare tu huo ujumbe, I mean hiyo kauli ya Chid Beenz, na hajaandika chochote kile. Sijui tukikutana na Alikiba siku moja atatuambia ni kweli ama sio kweli, lakini so far amewaacha watu kwenye mabano, kwenye njia panda hapo, kama ni kweli ama sio hiki ambacho Chidi alikizungumza, kwa sababu ameshare tu na hajaandika chochote kile. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz. Huko kuna vitu vingi sana ambavyo huvioni hapa YouTube, utaenjoy sana kuvisoma, ikiwa ni pamoja na hadithi ama simulizi ambazo zamani sana ulikuwa unazipata hapa kwenye channel, lakini sasa hivi utazipata huko kwa mfumo wa sauti kama ambavyo ilivyo kawaida. So tembelea huko ili uweze kucatch up na kila kitu ambacho tunakiweka kwenye platform zetu. Na hapa YouTube hakikisha kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.